Huku Kenya ikiongeza juhudi za kushinda makataa ya kimataifa ya kukomesha TB ifikapo mwaka wa 2030, washikadau wa afya wametaja visa vya TB ambavyo havijatambuliwa, unyanyapaa na ukosefu wa ufahamu kuwa miongoni mwa vikwazo vikubwa katika mapambano dhidi ya TB. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na mengi zaidi.
Ugonjwa wa kifua kikuu, kwa lugha ya Kimombo tuberculosis, ni sababu ya kifo cha tisa duniani. Zaidi ya watu bilioni 10.6 walipata ugonjwa huu mwaka wa 2022 kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, na watu milioni 1.1 walikufa kutokana na ugonjwa huo.
At the country level, Kenya is not doing very well because we are listed among the 30 countries that contribute to 80% of the global TB burden. And at the African level, we are ranked number 4. That is after South Africa, Nigeria, Ethiopia, and then Kenya. For TB mortalities, we were able to move from 33,000 TB deaths as at the end of 2019 to 17,000. That's about half. 17,000 TB-related deaths as at the end of 2022. That's a very good progress.
Wakizungumza katika mkutano wa pili wa kuimarisha mfumo wa jumuiya ya kitaifa, wadau wameeleza wasiwasi wao kuhusu visa vya kifua kikuu vilivyothibitishwa hasa vijijini kutokana na unyanyapaa na ukosefu wa kuelewa.
When you engage communities in, for example, identifying the person who has TB, doing counseling for them to go to hospital, supporting them to complete treatment, then that helps in meeting our goals.
There are some gaps that we have identified within the health system and government themselves are not in a position to address. So how do we work with the government so that they are able to contract community-based organizations?
Aidha, wataalamu wanaamini kwamba ushiriki wa jamii umekuwa muhimu pia katika kushughulikia pengo la ufadhili katika usimamizi wa kifua kikuu.
We've also had the organizations have their capacity developed to be able to attract funding. They've been able to participate in processes that we are having at the county level, and some of them have actually gone to undertake advocacy and influence the counties to increase the budget that is allocated for HIV, TB, and malaria programming in their counties.
If you look at the National TB Program Strategic Plan, has a component that brings in the component of community engagement, and that is where we, as TB affected communities, come in and inform programming so that the programs that are made, they are not just made for us, but they are made with us.
Kabla ya mwaka wa 2030, kukiwa na miaka 6 tu, wadau wamehimiza kuboresha mikakati ya usimamizi wa kifua kikuu ikiwa ni pamoja na kuendeleza chanjo na tiba za kinga kwa makundi yenye hatari. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.